Lugha nyepesi ni kwamba kumeanza kuchangamka, mambo ni mazito kweli kweli. Karibu mwanamichezo mwenzetu, jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Renatus. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, kumbe zile taarifa ambazo zilizagaazagaa zikaonekana kama watu hawazitambui, zile taarifa zinatambulika. Aliyozitoa anajua kwa nini alizitoa. Ni taarifa gani hizo? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Kampuni bora ya Kitanzania hii inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure. Punguza kama si kuacha kabisa kulala na mabeseni, masufuria, ili usubiri inyeshe ukinge panapovuja. Maana sisi tupo na tunakupa huduma bora mno. Kwa shilingi 21,500 unajipatia bati original yenye warranty ya miaka 10. Umeelewa vizuri eh? Bati zetu bwana zinapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Fanya maamuzi pap uweze kupata mzigo wako chap. Florence Renatus.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, taarifa ya Young Africans
Na kipindi nafanya introduction ndo nilikuwa naitafuta hapa niiweke sawa ili tuje tumpe mtazamaji wa Data Sports.
ulikuwa unaiangalia vizuri hivi. Bwana mtazamaji wa Data Sports, hatimaye klabu ya Yanga imetuma. Sasa hii inaitwa nini? Imetuma nini niseme?
Imewasilisha. Yeah, tuseme imewasilisha, usiseme imetuma, imewasilisha.
Imewasilisha ni nini? Imewasilisha ni ombi, pendekezo.
Ni pendekezo. Ya pendekezo ambalo yaani wasilisha taarifa kwanza afu then tutachambua.
Sasa na mimi ndo nashindwa kuiwasilisha.
Okay, ni au niisome.
Niseme klabu ya Yanga imetuma ombi, imewasilisha ombi.
Ngoja niisome.
Kabla hujaisoma neno la kuambia watazamaji kabla hujaisoma.
Ni kuwasilisha pendekezo.
Sawa.
Pendekezo ambalo litahitaji vielelezo ili lile pendekezo liweze kupitishwa.
Kupitishwa. Sawa. Bwana, klabu ya Yanga imetuma ombi ama pendekezo kwenye mahakama ya usuluhishi kwa maana ya CAS ya kwamba bodi ya ligi TFF na wekundu wa Msimbazi Simba wasipange ratiba yoyote, kwa sababu sio mwashtaki. Kwa maana yake hawa washtakiwa wasipange ratiba yoyote ya mchezo wa dabi mpaka pale shauri lao litakaposikilizwa.
Sawa. Itakapoweza kusikilizwa.
Sasa taarifa inasema hivi.
Tuisome sasa.
Yes.
Bwana, taarifa imeandikwa katika lugha ya Kiingereza, baadaye tutaiweka katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Nasema Yanga has filed a stay of execution at CAS that TPLB, TFF and the Simba Sports Club shall not schedule any new dates for the derby until the appeal case is closed.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba Dar es Salaam Young Africans wamewasilisha ombi katika pale CAS, ombi ambalo ombi ambalo ni kwamba TPLB pamoja na TFF wasiupangie tarehe mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao uliweza kuahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 mpaka pale ambapo kesi yao itaweza kusikilizwa na kuisha.
Wasilisha ombi. Wasipangie tarehe mchezo. Kusikilizwa. Sasa hapa Florence Renatus tunapata kitu. Kwa nini Young Africans wawasilishe ili ombi? Ni kwa sababu gani? Inakupa picha ile barua ile.
Yes, kuna connection zinaanza kuja.
Ile barua inaonekana ina uhalisia ilipotoka ni sehemu sahihi.
Yes.
Young Africans walishtukia hilo jambo. Unaelewa vizuri eh?
Okay, sawa.
Young Africans baada ya kushtukia wakaona wawahi kule kustopisha hiki kisiweze kuendelea.
Sawa. Ni taarifa ambayo unajua jana Cisco tumeweza kuzungumza kitu fulani. Mtazamaji wa Data Sports atakuwa kuna kitu ameweza kukipata.
Ndio.
Najua taarifa ambayo iliweza kutolewa na TPLB, ile taarifa iliweza kutoka wa kutoa TPLB kwa sababu wao waliweza kuikana.
Yes.
Vilipatiwa vitu vingi sana katika ile barua.
Yeah, ile front nini?
Yes, vile fonti, sijui nini, mpangilio wa mwandiko, yani kila kitu kilipangiliwa kwa usahihi sana.
Yes.
Ndio maana kwa mtu ambaye sio mchunguzi sana angeweza kuingia kwenye huo mtego. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini sisi tukafanya verification tukagundua kwamba haikuwa taarifa sahihi. Kwa hiyo ile taarifa ilivyotoka, tulivyojadili hapa, tulijadili vizuri sana. Tukasema huenda ni kweli ni wao wametoa, ila wametumia mgongo wa mtu mwingine.
Yes.
Si unanielewa vizuri kwamba kuna mtu amepewa, bwana wewe peleka.
Yeah.
Kikinuka sio sisi, ni wewe. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu hamna sehemu ambako tunaweza tukakushtaki.
Yes.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo Ni kama tunasema kutesti.
Testi zali. Lugha nyepesi ni wametesti zali.
Yes, yani wametesti kuangalia kwamba Young Africans watarespondi vipi. Na hii taarifa ambayo tunawapa sasa hivi ni sehemu ya respondence ya Young Africans.
Ndio.
Nafikiri hii ilishafanyika. Ila ni taarifa ambayo tunapaswa tu tuwafikishie kwamba bwana, hii ngoma ilipofika sio hivi ambavyo wenyewe mnafikiria.
Okay.
Hawa watu tayari wana msimamo wao.
Ndio.
Lakini nini maana ya haya yote Cisco? Kwamba Young Africans wanawasilisha ombi la kuzuia kupangwa kwa tarehe ya mchezo mpaka pale ambapo kesi yao itaweza kumalizika. Mambo machache tu unaweza ukayachukua hapa Cisco. Moja ni msimamo wa Young Africans. Yaani mpaka wanawasilisha ombi la hivi kasi, kwa sababu baada ya uwasilishwaji wanapaswa kupeleka vielelezo vya kwa nini mnataka mamlaka zinazosimamia mpira wa nchini Tanzania
Yeah. Yeah.
wasiupangie tarehe huu mchezo.
Mchezo wetu.
Manake tuna vielelezo ambavyo Young Africans wanapaswa kwenda kuvipeleka kwamba vielelezo vyetu ni hivi. Vikishawasilishwa pale, hawa nao ambao wameshtakiwa nao pia wanapaswa kupeleka vielelezo vyao, then kesi ianze kusikilizwa.
Yeah.
Hatima itakayoweza kuamuliwa pale, kama ni mchezo kuchezwa, kasi watatoa. Kama mchezo hautaweza kuchezwa, kasi watatoa taarifa.
Ndio.
Haya yote yanakupa picha rasmi kwamba yanakupa picha Cisco, Yanga wameshikilia msimamo wao na wanamaanisha katika hili, na pengine wanataka kulifanya hili likawe funzo hata siku nyingine isitokee kwenye ya mambo kama haya yasiweze kuja kufanyeje kutokea.
Yeah. Mambo kama haya yasiweze kutokea tena. Yes.
Lakini pia imepeleka pressure kwenye mamlaka ambazo ni TFF pamoja na bodi ya ligi, ukimweka na Simba.
Ya ligi.
Simba unaweza ukamweka pembeni kidogo. TFF pamoja na bodi ya ligi, maana wao ndo wanahusika katika kupanga hii michezo, si ndio?
Yeah.
Imeenda kwa tunasema kuwa pressurize kwamba guys, sisi tunamaanisha. Yaani nyie kama mnafanya jokes, kama mnatuona tunafanya jokes ni nyie. Sisi tunamaanisha kwa ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kuna pressure imeongezeka huku upande wa pili kwamba kwa sasa hivi hamruhusiwi kufanya kitu chochote mpaka mfike mahakamani, kesi isikilizwe, ikishamalizika ndio mje mfanye hicho mnachotaka kukifanya.
Yeah.
Ikitokea nyie mkawini hii kesi. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna namna Yanga wanataka kuutuliza huu mgogoro kiaina. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kama ingelitokea kweli kwa ambavyo aliweza kuzungumza afisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi kwamba wanataka kuupangia tarehe huu mchezo, Yanga wakakaa kimya. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kuna debate nyingine hapa tungekuwa tumeshaanza kuipata. Si unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Sio kwetu sisi tu tunaozungumza hapa, bali hata kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga.
Ya Yanga.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwamba wataanza kuwahoji, Hersi, vipi tena ndugu yangu? Mbona tumesikia wanataka kupanga tarehe.
Ratiba.
Hili jambo limefikia wapi? Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Yanga kurespond hivi kwamba guys, hamtakiwi kufanya hichi kitu kwa sababu sisi tumepeleka vielelezo vya kwamba tunahitaji mchezo huu msiupangie tarehe mpaka pale ambapo kesi yetu itaisha, ni kutuliza tension kwa mashabiki wao, lakini pia kutuonesha nini ambacho Yanga wamefanyaje, wamekisimamia.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwamba tunaona kitu kinachoitwa utaratibu na sheria, ndicho ambacho Young Africans kwa sasa amefocus nacho, sio siasa za mpira.
Yeah.
Si unanielewa vizuri sisi?
Nakupata vizuri sana.
Yes. Yaani kwa sasa hivi Yanga anataka sheria ifanye kazi. Ikitokea tumeshindwa, ni sheria imeamua, sio hisia zako binafsi.
Yes.
Wewe Karim Boimanda, sijui wa Eskaria na hao wengine mnaofanya nao kazi. Hatutaki hisia kwenye jambo ambalo utaratibu upo. Si unaelewa vizuri?
Vizuri sana.
Ikitokea tumeshinda, sheria imeamua. Si unaelewa vizuri? Siku nyingine itakuwa ni funzo kwa wengine.
Vizuri sana.
Hata Namungo na Dodoma Jiji wasije wakafanya michezo kama hii ambayo sisi Simba na Yanga wameweza kuifanya sisi.
Wameifanya. Bana, mambo haya ni mazito kweli kweli, lakini hapa sasa unapata picha kwa nini Yanga wapeleke barua hiyo ya kuomba bodi ya ligi na TFF wasiupangie tarehe mchezo wao.
Yes.
Hawawezi kupeleka barua kama hakuna taarifa za mchezo kupangwa.
Yes.
Kwa tafsiri yake utajiongeza wewe mtazamaji, ile barua ambayo ilikuwa inasambaa kuonyesha kwamba dabi itachezwa visiwani Zanzibar tarehe 10 ya mwezi wa 5 saa 11 jioni, inaonekana kuna sehemu sahihi kama vile ilitoka, inasemekana.
Yeah.
Na ndio maana Young Africans wakaligundua hilo na wakaamua kuzuia hicho kisiendelee.
Au kujibu.
Na wao inasemekana bodi ya ligi, taarifa ambazo sio rasmi ni kwamba Walifanya hivyo kwa sababu wanaona kesi bado inasikilizwa. Kwa hiyo taratibu nyingine, kwa sababu ligi inaelekea ukingoni, zinaweza zikafuatwa, mambo yakafanyaje, yakatamatika. Sasa ukishapangiwa mchezo tarehe, wewe umekubali na kule kasi hamna zuio mchezo usichezwe.
Ndio maana
Tafsiri yake usipokwenda si umekaidi, kesi bado kule inaungurumwa, kesi inaendelea, lakini hapo mambo mengine yafanyaje, yanaendelea.
Sawa.
Njoo tucheze huku tusubiri kule hukumu inakuwaje.
Ndio
Yanga akashtuka mapema.
maana mimi moja ya kitu ambacho kimeshusha sana hadhi ya soka letu ni kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo.
Very sure.
Pengine watu wamelichukulia kirahisi sana, lakini mimi siku ile nilikuwa uwanjani, tumepiga stori na mashabiki wengi sana.
Simple.
Unajua sisi tunazunguka zunguka sana, tunazurura zurura sana, tutulii sehemu moja.
Yes.
Mwingine ametoka nchi za nje, mwingine ametoka mkoa sijui wa wapi wapi, mwingine ndio hela ameikusanya kwa muda mrefu aje Dar es Salaam amwangalie Aucho, amwangalie Ahoua, amwangalie nani.
Pacome amwangalie Mpanzu.
Then kwa sababu binafsi za watu wakaweza kuahirisha dabi. Kila mtu kuna namna ambavyo ameweza kulichukulia hili jambo. Ibaki hivyo kwamba kwa mimi Florence nimelichukulia hili jambo kwa ukubwa sana. Ibaki kwako Cisco, pengine umelichukulia kwa jambo kama jambo rahisi sana, lakini credibility ya soka la Tanzania imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Simba na Yanga ndio top katika kusema soka letu limekuwa nchini Tanzania.
Okay.
Ukiahirishwa mchezo wao uliopaswa kutazamwa na watu wengi sana, imagine taifa lenu lina mchezo mmoja ambao ukichezwa Afrika nzima yote inakaa hivi nasema leo tuone nani atashinda.
Na inawatazama. Yeah.
Ni jambo la kujivunia sana. Sio, unanielewa? Kenya wana dabi yao inaitwa Mashemeji dabi, haina nguvu kubwa.
Yes, lakini haina mvuto huo, yes.
Si Uganda nao pia wana dabi yao, haina nguvu.
Rwanda pia wapi?
Yes, Congo wana dabi yao, haina nguvu. Ya kwenu ndo ina nguvu.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba mkishajiona mpo katika hatua hiyo kubwa, sisi inakuwaga hivi kwenye maisha. Ukishakuwa mkubwa, sio unanielewa hivi?
Yeah.
Hata tajiri, sio unanielewa? Tajiri mara nyingine anaweza kuwa na stress sana kuliko sisi watu wa kawaida sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu kila siku anawaza namna gani ambavyo nitaendeleza utajiri wangu.
Yeah.
Sio unanielewa vizuri? Unaweza kukuta hata Bill Gates kwenye masaa 24 labda huwa analala masaa 5 tu au 6.
Nakupata vizuri. Ndio.
Mwingine kila muda anawaza namna gani ambavyo atatengeneza utajiri wake. Kwa hiyo kwenye maisha sisi ukishakuwa bora, unawaza namna gani ambavyo nitaendelea kuwa bora, kwa sababu umeshakuwa bora, tumeshathibitisha wewe ni bora.
Ni bora.
Kwa hiyo kuna vitu unapaswa usifanye kwa sababu vitakutoa katika ubora wako.
Yes.
Kwa hiyo kuahirishwa kwa dabi ni moja ya jambo ambalo linashusha ule ubora ambao sisi kama taifa Cisco huwa tunao na tunajivunia.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tusubiri maamuzi yatakayoweza kuamuliwa. Lakini honestly nafurahia ambacho wanakifanya Young Africans, kwa sababu kitakachoamuliwa kule itakuwa ni haki.
Ndio.
Wakishindwa wao ndo walipeleka kesi, sio unanielewa vizuri?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wameshinda, wameshindwa. Kwa hiyo wakishinda pia, kwa sababu wao pia ndo walipeleka kesi na kesi imesikilizwa pande zote mbili na imepelekwa vielelezo vya kutosha, basi Yanga kashinda. Ni funzo kwenye soka letu.
Yeah.
Siku nyingine hatutoona kitu kama hichi ambacho kinashusha hadhi ya soka letu.
Ndio. Bana, sawa, tusubiri kuona, lakini tulikuwa tunajaribu kupenyezea taarifa hiyo ya kwamba Young Africans wamepeleka barua kule kasi. Ziko taarifa ambazo wamezipata kwamba mchezo huo umepangiwa tena tarehe na wanataka tu wapewe taarifa rasmi, lakini kabla hakijafanyika hivyo, Yanga wameamua kupeleka shauri hilo kasi ya kuomba kwamba bodi ya ligi na TFF wasiweze kupangia tarehe mchezo wao mpaka pale kesi yao itakaposikilizwa na kuisha huko CAS. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Mimi naitwa Cisco Florence Renatus hapa amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera kwa Odon Nuru. Kwaheri.